Na katika masuala ya afya ni kwamba wakazi kutoka eneo la Garbatula na maeneo jirani ikiwemo Kinna katika kaunti ya Isiolo wamenufaika na matibabu ya macho na upasuaji bila malipo kwa kuondoa ukungu machoni ili kuepusha upofu. Huduma hizo za bure za macho zilitolewa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ndogo ya Garbatula na zilihusisha serikali ya kaunti ya Isiolo kwa ushirikiano na kampuni ya Johnson pamoja na shirika la Operation Eyesight Universal. Mwanahabari Frida Ukachi na taarifa hii.
Wakazi zaidi ya 700 walifika katika hospitali ya rufaa ya kaunti ndogo ya Garbatula kupata huduma za bure za macho. Baadhi yao wakipata sababu ya kutabasamu kufuatia uzinduzi wa huduma ya bure ya wiki moja ya uchunguzi wa macho na upasuaji wa kuondoa ukungu machoni. Miongoni mwao wakiwa wazee ambao ndio waathiriwa wakuu wa matatizo ya kuona.
Tumefanyiwa operation ya eyesight na ni operation ya free, na wananchi wamehudumiwa vizuri vile inatakikana.
Kulingana na Daktari Aden Mohamed, huduma za macho zilianza kwa uchunguzi vijijini na kuwezesha watu zaidi ya 700 kupimwa, ambapo jumla ya kesi 152 ziligunduliwa kuwa na ukungu machoni.
We are able to screen around 450 patients, and we were able to identify around 82 cataract in total. So in total, we have 152 cataract patients.
Waziri wa Afya kaunti ya Isiolo aliwahimiza wananchi kujitokeza kwa wingi. Alisema kuwa kutokomeza upovu unaoweza kuepusha gharama.
We have around 152 already booked in and it is going on. Tunashukuru sana supporters wetu wale wametusaidia, na still tunaendelea ku-equip na ku-upgrade. Very soon we'll be launching the Garbatula Eye unit.
Mbali na uchunguzi na upasuaji, wagonjwa wanaohitaji miwani pia wamepewa bure. Frida Okachi, NTV.